الحمد لله الذي أحل الزواج والنكاح وحرم البغاء والسفاح. نحمده سبحانه وتعالى هو الذي جعل العفاف مصدر الفوز والفلاح، إذ العفاف للمسلم مناعة ودفاع وسلاح. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتقي بها الشرك الخفي والكفر البواح. ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد، ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بسيرته تعطر الكون وفاح. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا حبيب الله، يا سيدي يا خير خلق الله، لك أحرفي رتلتها ترتيلا، طوبى لحرف في جنابك قيلا. صلى عليك الشعر حين أسوغه، ويظل مهما قيل عنك قليلا. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني في الله، إنها ليلة ليلاء، الليلة الغراء، usiku wa Ijumaa na usiku wa kuhaisha sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. An-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa sana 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 akifurahika mabarobaro kuoa, akiwaita ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm. Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam akiwatafuta mabarobaro, akiwaona, akiwaambia amutazawijun ant, je, umeoa wewe? Amaaka ma tatazawaju bi, unao kitu chochote cha kutoa mahari ama kuoa? Iltamis walau khataman min hadid, tafuta hata kana ni kipete cha hadid, ha? Chuma, tafuta mpatie mke wako. Bal akiwaita mabarobaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwaambia mumehifadhi Qurani, mwajua Qurani. Kana yuzawijuhum bima ma'ahum min alquran salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Amejua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maana ya aya ya Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Leo sisi tunafurahika, tumekuja sote kufurahika, na hakuna kitu kizuri kinachofurahisha kama masala ya harusi. Harusi, kila mmoja ukimwambia wataka kuoa, kila mmoja ataka kuoa. Pengine mingine yaogopa tu, lakini wengine wako tayari. Sote tuko tayari kuoa na kuoa na kuoa. Kuna kisa kimoja kizuri, mama mgonjwa, mtoto ameenda kwa daktari, akamwambia daktari, mamangu mgonjwa, hebu uje kumwangalia. Daktari akaja akaingia kwa mama, akamwangalia mama, akamfanyia testi zake kila kitu, akamwambia mama. Akatoka nje akamwambia mtoto, mamako uko sawa sawa kabisa, hana chochote. Wajua ugonjwa wake ni nini? Mamako ugonjwa wake ataka kuolewa tu. Ah, mtoto akakasirika, akamwambia daktari, maneno gani hayo? Maneno gani hayo? Mama akamtokea mtoto akamwambia, sikia advice ya daktari, sikiza advice ya daktari, hiyo maneno ya daktari yasikize. Mara nyingine mtu hutaka kitu lakini hawezi kukisema. Sasa tumekuja kufurahika na akhuna Abubakar. Abubakar, hii ni harusi yako, hii ni furaha yako. Huu leo unapatia ufunguo ambao kwamba utafungua nyumba ya Kiislamu. Hii ni amana, wapatiwa amana kama hiyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullukum ra'in.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Abubakar anaingia kwa nia leo kufanya takthir ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kesho akija, kesho siku ya Kiyama, Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam afurahike na yeye, afurahike na yeye. Habibuka Almustafa atuambia, tazawwaju alwalud alwadud fa inni mubahim bikum alumama yawm alqiyama. Hebu mkitafuta kuoa, tafuteni msichana ambaye kwamba ana furaha saa zote, yuwazaa sana, tena yuwazaa sana, ana watoto wengi, kwa sababu mimi kesho siku ya Kiyama nitafurahika na hao umma yangu kesho siku ya Kiyama. Tumwombeeni Abubakar aiwe harusi yake harusi ya kheri na apate watoto wa kheri, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkusanyishe na mke wake kwa kheri. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kuliko kumpata mke mema, mke mzuri, mke ambao kwamba atakukumbusha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisali anasali kwa ubavuni kwako, ukimtaja Mwenyezi Mungu na yeye amtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yeye. Usimchukue mke wewe ukienda kulia yeye enda kushoto, wewe angalia mbali yeye angalia karibu. Abadan. Mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi khairan lahu min zawjatin salihah. Hakuna kitu kizuri ambacho kwamba amepata faida nacho mtu mu'min ni khairi kwake kuliko kumpata mke mema, mke mema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu mke mema, asema idha nadhara ilaiha sarrathu. Mke mema ni yupi? Ukimwangalia tu utafurahika wewe. Ukimwangalia mke mema utafurahika, si kama ukimwangalia yeye ya kushtua, sio? Uwe ni kufurahisha tu saa zote, furaha zake ni furaha zako. Idha nadhara ilaiha sarrathu, ha? Wa in ghaba anha hafidhathu fi malihi wa nafsiha. Ukiwa umeghibu huko sasa mjini, anakuhifadhi. Umemwachia amana zako, anahifadhi amana zako. Nafsi yake amehifadhi nafsi yake, kila kitu chake. Huyo ndiye mke mema. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye Abubakar mtoto mema. Tumemwona kwa zema, ameishi pamoja na watu kwa zema, na endelee na hiyo nia yako yote iwe kufurahisha kalbi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke wako, mshikamane kwa uzuri insha Allah taala. Hapo tutafika. Barakallahu fik wa baraka laka wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.